Taratibu kama ambavyo taarifa imesema, naona hata Yanga wakienda CAS ni ngumu sana kupata alama tatu. Ni ngumu kupata alama tatu, na ni ngumu pia Simba kumnyima alama tatu kama jambo likifika mbali, kwa sababu wewe ndio mamlaka ulimwambia Simba mechi amna.
Yes.
Na at the end of the day ukienda huko CAS, sheria ndo zipo sawa za mpira wa miguu.
Yeah.
Kanuni, kila nchi ina kanuni zake. Hata CAS ikitokea wakirudi huku watarudi tena kwenye mamlaka, kwenye bodi, watacheza na kanuni.
Yeah.
Jambo hili naona Yanga hata wakisema waende CAS, kwa sababu hata before kwenda CAS, kitaratibu Yanga inatakiwa wacheze kwanza na kamati ya rufaa
Kamati ya
Kamati ya
kwanza ndani hapa kabla ya kwenda CAS.
rufaa ya TF.
Ukate kwanza rufaa, upambane na mambo hayo mengine.
Yeah. Kwenye sheria ambayo Yanga wanaweza wakasimama nayo mpaka sasa hivi ni sheria ambayo inahusu kusababisha mchezo kuto kufanyika.
Kuto kufanyika
Yes, yani mtu aliyesababisha mchezo kuto kufanyika ni nani?
ambaye ni mwenye mamlaka.
Ambaye ni mwenye mamlaka. Sasa hapa grounds pekee ambazo Yanga wanazo ni kama itagundulika kwamba hoja ya Simba kupitia barua yao ambayo walipeleka bodi ya ligi na kusema kwamba kutokana na sababu hizi sisi hatutofika uwanjani, iliyopelekea bodi ya ligi kugairisha ule mchezo. Kama zile hoja hazitokuwa na mashiko, Yanga anaweza akawa na grounds ya kuja kupewa alama tatu.
Sorry kidogo, atakayepima hoja zina mashiko au zina mashiko nani?
Sababu zilizopo ni za kiusalama kama zilivyotajwa, rushwa. Ndipo hapa inapokuja kukusanywa ule ushahidi na kuangalia, je, sababu hizi za kiusalama ambazo zimetajwa kama chanzo cha Simba Sports Club kuto kwenda uwanjani kwa ajili ya mchezo kupitia kanuni aidha ya kuto train siku moja kabla ya mchezo kama ndio sababu ya Simba kutofika uwanjani, pia bodi ya ligi kuishi na hizi hizi sababu huku wakiongezea sababu zao, hizo sababu ambazo zitawekwa pale ambazo zitakuwa zimethibitishwa na vyombo vya usalama, zitakuwa zimethibitishwa na mamlaka husika, example TAKUKURU ambao wametajwa humo ndani. Kama ni sababu nzito, Yanga hatakuwa na ground, lakini kama si sababu ambazo zina mashiko kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia mara nyingi kesi zinazoenda CAS. Mfano mzuri kabisa, kesi ambazo zimekuwa zikiamuliwa kwa mamlaka straight bila kuwa na kona kona ni kesi ambayo imewahusisha sasa hivi RS Berkane pamoja na Usma. Usma wao sababu za mchezo dhidi ya RS Berkane kutofanyika ni sababu ambazo zililink serikali. Usma yes, mambo ya kisiasa.
Yalikuwa mambo ya kisiasa.
Usma wakaambiwa hilo ni jambo ambalo lilikuwa ndani ya uwezo wenu kufacilitate ule mchezo kufanyika. Hivyo huo mchezo kutofanyika kwa sababu serikali imeingilia kati si sababu ya
Lakini Wakanda hauoni kama, kwa sababu hii kesi ya Simba mfano kama ukichukua ya Usma na Berkane, kwa sababu hii, yani ndio maana mimi nasema atakayeenda kuhoji, kwa sababu mfano hii taarifa ambayo haijatoka rasmi ukiiona kuna sehemu inasema bodi ya ligi iliona kuna madhara hasi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yes. Madhara hasi madogo kama wakiahirisha mchezo. Yani wao waliona tukiualisha huu mchezo hakuna sababu hakuna madhara makubwa atakayojitokeza.
Yeah.
Kama ukichezwa.
Kwa hiyo kama ukichezwa.
Yeah.
Kwa hiyo na ndio maana nasema kwamba walihofia kutokea kwa madhara kabla au baada ya mechi.
Yeah.
Lakini waliamua waahirishe kwa sababu waliona madhara yatakuwa madogo kama wakiahirisha mchezo.
Sasa umeona Ibra?
Yes.
Na ndio maana nikauliza atakayepima ni nani? Kwa hiyo ndio twende kwenye kamati ya rufaa, Yanga waende rufaa au Yanga waende CAS, kwa sababu at the end of the day kanuni hizo hizo Wakanda ambazo tunazisoma, kuna eneo zinampa mamlaka bodi ya ligi yeye kuahirisha mchezo.
Sasa kwenye umesikia Ibra? Yeah. Yeah.
Ndio mimi ugumu napata hapo.
Sasa kwenye hapa umesikia Ibra, hapo kwenye sababu za kuahirisha mchezo, kanuni ambayo inamtaka hivyo bodi ya ligi, na hisi ni kanuni ya 32, ina vipengele zaidi ya vipengele kama vitano hivi, 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5. 1.1 mpaka 1.3 zenyewe zimetoa sababu ambazo zinaweza zikawapa bodi ya ligi mandate ya kugairisha ule mchezo. Kuna sababu za hali ya hewa, kuna sababu nyingine iko pale ambayo ni 1.2, na sababu ya 1.3 ndio hii ambayo bodi ya ligi wameitumia kwamba ikitokea kuna dharura ambayo bodi ya ligi wameithibitisha pasi na shaka, bodi ya ligi wawe wamethibitisha, sio kuwa na mashaka kwamba inaweza ikatokea ama haiwezi kutokea.
Ya emergency.
Yani thibitisha kwamba kuna sababu 1, 2, 3. Sio mimi, ni kanuni. Bodi ya ligi wathibitishe sababu isiyo na mashaka.
Sasa
Sasa hapa walichokifanya kwenye bodi ya ligi, ukisikiliza kanuni zao, ukisikiliza maandiko yao, ni kwamba ilitumika hisia kwamba labda katikati ya mchezo inaweza ikatokea vurugu, labda mwishoni mwa mchezo inaweza ikatokea vurugu. Kwa hiyo hiyo labda
Wakanda sote kidogo. Kwa nini unasema hisia wakati tunaambiwa kwa Taarifa ya match commissioner ambaye alienda
Yeah.
Afisa usalama wa mechi.
na kwa mujibu wa Hashim Abdalla, afisa usalama wa mechi ambayo alienda, na kama jambo hilo wamelisogeza kwa ndio maana nasemaje kwamba saa hizi tunavyozungumza sisi ukiangalia na tukisikiliza sababu zilikuwa ni dhaifu kwa sisi, lakini kuna wataalamu ambao wanalichukua hili jambo.
Ehe.
Ndio maana nasema kwa nini tusijipe muda.
Sasa Ibra, tuongee ukweli.
Ndio maana nikasemaje,
Unasikia Ibra?
ndio maana sema Wakanda, sababu ukiziangalia kwa macho ni nyepesi
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
ambazo Simba walizitoa, lakini
Na ndio yeah.
Lakini ogopa ripoti. Kitu yes.
kwa saizi kwa nini tusiwe na akiba ya maneno?
Yani
Ndio nikasema what if taarifa zikaja na kuna watu wakakutwa na makosa
Yes. Yes. Yes.
leo umesikia Ibra, leo tuongee tu ukweli ambao au tuweke labda probability.
wakachukuliwa sheria.
Hivi mfano Simba angetrain siku ile, bodi ya ligi wangesema kuna sababu ya kiusalama. Yaani Simba tu angetrain siku ile kwamba Mzee Hashim Abdalla angefanikisha Simba kuingia uwanjani. Leo bodi ya ligi wangesema kuna sababu ya kiusalama kugairisha ule mchezo. Meaning wao, yeah, sasa ndio nasema yani kwamba Simba angetrain tusingefika hapa.
Ndio probability tunazungumza.
Meaning bodi ya ligi wanatafuta sababu za kujustify makosa yao wenyewe. Yaani hapa Simba tu angetrain pale na kusingekuwa kuna barua ya Simba kusema kwamba hatuji uwanjani kwa sababu hatuja train. Hii mechi leo tusingekuwa tuna discussion. Hichi kinachofanyika sasa hivi bodi ya ligi kuingiza mpaka sababu za rushwa ni namna tu ya kujustify.
Kwa wewe unaamini wanatengeneza rushwa, wametengeneza kila kitu.
Bodi ya ligi hizi sababu za kupikwa.
Bahati mbaya sana mi naogopaga ripoti sana.
Wakanda yeye kamaliza.
Mi huwa naogopa ripoti kwa maana ya ripoti inahusisha wataalamu wa eneo husika. Maoni yanaruhusiwa, mitazamo inaruhusiwa, ila bahati mbaya ya ripoti huwa inaeleza vitu kitaalamu kulingana na eneo, alafu sasa nyie mtabaki na kanuni zenu baada ya ule ushauri wa kitaalamu kutokana na wale waliokabidhiwa kwenye hilo jambo.
Sababu kuna usalama na vitu kama hivyo.
Wasiwasi wangu upo kwenye maamuzi yoyote yatakayofanyika yakirudi kurifaa kwenye kuahirisha mchezo, kulikuwa na influence ya nani? Unaelewa? Kama kulikuwa na influence ya Simba, mwathirika ni Simba. Kama maamuzi hayakuwa sahihi ya kuahirisha mechi, yalikuja kutokana na influence ya Simba, mwathirika ni Simba.
Yaani Elbo saizi Simba utamwadhibu vipi?
Lakini ndio maana nakwambiaje, mimi siadhibu, mimi naadhibu pande zote tatu zina makosa.
Wakati wewe
Ndio maana mwanzo niliadhibu pande zote tatu. Kuna maeneo zina makosa. Simba kosa la ujanja la kutumia kanuni ambayo unaiona kabisa hawatotimiza, ukaamua uishi kwenye hiyo njia.
Elbo, ngoja tulipe kwanza bili. Wewe mtaalamu pia wa mambo ya kinani.
Yes.
Kuna kesi ambazo huwa zinakuwepo mahakama inashtakiwa.
Unaipinga, unaenda mahakama ya juu.
Unaenda mahakama lakini unapinga maamuzi.
Unapinga yani maamuzi ya mahakama unayapinga kwa kukata rufaa kwenda mahakama ya juu.
Kwa sababu kitu ambacho mimi nakiona saizi hapa ni bodi ya ligi kuhukumiwa.
Yes.
Tena wanahukumiwa kwa kanuni ambazo wamezitunga na kuzisimamia.
Wao wenyewe.
Ndio maana kuna eneo ambalo naona yani ni kama leo hii yani mahakama iende, yani ndio umezungumzia kuna mahakama ya rufaa ambayo ni ya juu ikarudisha chini tena jambo likaanze upya.
Wenyewe. Na kuna mahakama ya rufaa pia inaweza ikarudisha mahakama ya mwanzo, jambo likaanze upya kutokana na mwenendo wa hapa katikati.
Ndio maana nasemaje, najaribu kumtazama huyu Simba.
Inawezekana sio makosa ya mahakama, ila ni kosa la mwanzo wa kesi.
Najaribu kumtazama huyu Simba.
Yes.
Huyu Simba atakuja kuathirika vipi wakati yeye baada ya kupeleka ombi lake kwa wasimamizi wakamkubalia, na kitendo cha wasimamizi kusema kwamba mechi imeahirishwa, maana yake mchezo kutokuwepo.
Imeahirishwa.
Na kwenye taarifa inasema Yanga wamevunja kanuni kwa kitendo cha kwenda uwanjani
Ndio maana yes.
Njani mnavaa
wakati mamlaka imezuia. Kwa hiyo Simba alikuwa amefuata kanuni. Ndio maana nasema, ndio maana Simba saizi wao unaona wapo kimya.
Yes. Ndio maana nakwambia kwenye ripoti, kwenye ripoti unaweza ukakuta Simba wamejumuisha kwamba wachezaji wetu walipuliziwa kitu ambacho tulikuwa na mashaka nacho, na ukuta watu walienda hospitali usiku ule ule.
Mambo ni mengi.
subiria ripoti.
Unajua ripoti ni kitu ambacho mitazamo na maoni.
Tusubiri tuone.